Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU.
And after losing, they celebrated.
Tutacheka na tutaendelea kucheka.
We shall revisit that, I can assure you.
Tumefurahi sana.
It will not go. We will revisit at the right time.
Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka.
Kwenda kabisa.
Abraham Kithure Kindiki.
Eh?
Ebu imagine tulipoteza tu hiyo kiti ya AU virahisi hivyo.
Alafu
Sinakwambia watu wamefurahia huku nje as if baba ndiye alikuwa competitor wao.
Kwenda kabisa.
What did you just say?
Kwenda kabisa.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hata majirani wameshangaa iliendaje hadi ikafika hiyo stage.
Watu waache kulalamika, mambo bado.
Ama Junet, mambo ilikuwaje hiyo siku ya election? Cause naona ni kama watu hawaniamini.
And after losing, they celebrated.
Ni hivyo ndio, but si unajua watu hawezi kubaliana na mambo yenyu wote, lazima wengine watafuata preference yao.
We shall revisit that, I can assure you. No. We will revisit that one.
Hakuna haja ya revenge. Mi naona labda Wakenya hawakutaka baba aende mbali.
Please clap.
It will not go. We will revisit at the right time.
Anyway, wewe fanya tu vile utapenda. Cause mimi sielewi ni kwa nini wewe unataka watu wote wafuate tu vile unataka every time.
We will also have our day to laugh and to celebrate, Mr. Speaker. And it's not very far, it is coming.
Mimi mpaka wa leo nakosa kuamini hii kiti ilienda aje na vile mlitravel watu wengi sana, karibia 200. To make it worse, kati hao watu 200 walienda huko, hakuna hata mtu mmoja angehisi baba anaweza shindwa na huyu candidate wa Djibouti.
Na mimi mwenyewe nilijua.
Ni nini hiyo wewe ulijua na hukuambia watu mapema?
Mheshimiwa Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU.
Na wewe ukiangalia vizuri, ni nini ilifanya Raila akakosa hii kitu? Kwa sababu Wakenya wote walitarajia hii kitu tungeshinda.
Marafiki ambao wamemshika mkono.
Mimi hiyo kitu imeniuma sana. Cause sahii ningekuwa nimeanza kupanga safari ya kuhamia Ethiopia kutafuta kazi kwa ofisi ya baba.
Hapana, enda huko. Kuja hapa wakati tutatengeneza hapa, labda tutakutuma huko mbele.
Sasa Senator, mi naona hii yako ikiwa ni roho mbaya. Mbona usinitakie mazuri, at least nitafute unga pande hiyo.
Wakati umetuacha kwa shida, unataka kwenda AU.
Kwani wewe hauoni hiyo ushindi ya baba ingelete manufaa mingi sana, especially employment opportunities kwa youths?
Utakaa hapa na sisi tukiteseka, unatesekea hapa ndani.
Hey! Yes, of course. It is right.
Walai Senator, hiyo sio maombi mzuri. Unafaa ututakie mema, tupate nafasi huko ndio turudishe ushuru hapa Kenya.
Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda AU, kaa na sisi hapa.
Hata kukaa sio mbaya. Swali ni mbona mnatuchekelea ati tulishindwa na mtu kutoka Djibouti?
Tutacheka na tutaendelea kucheka.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Ndio nakuuliza sasa, mbona kucheka mwenzetu na mnajua hata baba ako capable kuongoza Afrika?
Tumefurahi sana.
Hii ni maajabu kweli. Wewe utaanzaje kusherekea na kucheka ati mwenzako amepoteza uchaguzi?
Siku yetu ile mlikuwa mnaambia msiguze mlima, mliwasaidia William Ruto kuguza mlima. Sasa na nyinyi mlima yenu imeguzwa. Sasa nyinyi mmeguzwa na sisi tumeguzwa, tuko sawa sawa. Nyinyi mlicheka na sisi tucheke.
Mambo haiendangi hivyo haki. Kujeni pamoja, wacheni kucheka, tupange mambo itapeleka Kenya mbele.
Na hatuwezi wacha kucheka. Ile siku Gachagua aliumizwa mtoto yetu, mtu ya nyumbani, nyinyi mlicheka.
Hiyo sio vizuri cause leo wanaweza kuwa wao then kesho akuwe wewe, so wacha mzaha.
Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka.
Bwana DP, jina imeharibika huko nje na mimi kwa upande wangu naweza walaumu kidogo.
Na nimesema mara mingi tuheshimiane.
Heshima haiwezi kosa, lakini hiyo aibu tumepata huko AU hatuwezi nyamaza, lazima tulete shida kidogo.
Nataka tuvurugane, tutavurugana.
Pia hiyo hatuogopi. Kama kunyoroshana kimawazo inaweza badilisha mambo, wacha iwe hivyo.
Wakina Tom Mboya wangeogopa hii Kenya ingekuwa hivi.
Ulikuwa wapi kupeana hiyo advice yako before nianze kuongea na DP?
Stupid. You are a very stupid person. And you are not thinking.
Mimi hiyo ni kelele unanipigia, kuna mambo muhimu nashughulikia.
Before you talk, think twice.
Before wewe uniite stupid, ulikuwa umethink twice ama ni mdomo tu inakuangaisha?
Wewe ni nani?
Yaani Okanga, unataka kusema tukiwa na DP unaona hatujui kitu tunafanya, si ndio?
And we know what we are doing. Sio ati tuko na uoga.
Uoga nayo hamkosi. Mbona mlishindwa kucompete seriously ku make sure baba amewin hii kitu?
Wewe.
Chana na mimi. Kuna watu huku nje wako willing kupambana na nyinyi, mimi msiniletee.
Wale wanatutisha watafute watu wengine wa kutisha.
Ni maneno tu mko nayo ama mko sure mko ready kupelekana nao unyo unyo?
Tuko chonjo.
Wewe utanijua wewe.
So pia mimi naweza wajoin nikuje tupeleke hawa jamaa mbio, cause najua saa hii hakuna opposition.
Mwache vitisho.
Hivyo ndio tuko, but hatuwezi anza criticism watu wetu mkiwa ndani, lazima tuwaheshimu.
Sisi hata hatuko.
Hamko haja na tumesikia kuna mazungumzo inapangwa kutengezea Raila nafasi huko serikalini.
Hiyo mazungumzo hata hatuitaki.
Hiyo ni uongo. What? Kwa sababu mbona wakati sisi tunalalamika, nyinyi viongozi wetu mmenyamazia?
Mnatusaidia.
Kama ni hivyo, heri ikae. Heri niende kupiga story na Pastor Jemo, anaweza nitolea form.
Wainaina.
Ni nani unaita hivyo wewe? Hiyo sio jina yangu.
Na mbona hujavaa nyekundu?
Ati nyekundu? Kwani kuna harusi mahali ama?
Ni Valentine.
Maina, wewe ulisikia wapi ati siku ya Valentine watu wote wanafaa kuvaa nguo za red?
Ai, wewe naye ni fala.
Walai mimi naona ni kama wewe uko mavitu waki. Ni Valentine gani hiyo huwa tarehe 20?
Ama imeisha?
Valentine ilipita kitambo sana, ama kuna kadili unashughulikia mahali?
Sasa mimi mtu wa mahesabu.
Mahesabu gani unaongelea na nilisikia ulizawadiwa ka chocolate karibu ukue wazimu?
Chocolate, mimi mtu anipe chocolate.
Yes.
Hey, ati happy Valentine.
Wacha kupretend hapa na venye uliangukia as if njaa inataka kukuua.
Hii siwezi kula. Mimi ai.
Sasa hata wewe ukiniangalia na hii akili yangu mzuri, unaona naweza believe hiyo statement unaniambia? Good evening guys, na hope mko fiti. It's a very good Wednesday. Nimerudi tena as we promised yesterday to drop another one. Thank you for always being here. We appreciate your time. Thanks for those who are subscribing, for those who are sharing, for those who are commenting. We welcome you. So kama kawaida, make sure una drop in your request hapo kwa comment section, tunaipitia, then we shall make our next video about that request. Thank you very much kwa wale wote ambao mmefika leo for the first time. We welcome you, feel at home. Make sure you comment, you like, you share, you invite. The most important thing, we kama newcomer unafaa ku turn on the notification bell, ndio once tumedrop a new one unaipata mapema, ama namna gani? So thank you for our returning viewers. Kama kawaida, we salute you, we big up you wherever you are. Tunashukuru sana. So kesho kama kawaida we'll bring a brand new one, na usilalamike hapo, drop in your request ndio tukutengenezee video yenye wewe unaitaka, ama mambo itakuwa fiti kama utafanya hivyo. So thank you for today. I have no much to say, ni kuprepare the next video ndio kesho at exactly 6 p.m. tap ina drop, na kama utakuwa ume turn on the notification bell unapata update mapema, unakuwa wa kwanza kuiview. Thank you very much. I wish you a nice day. Goodbye.